Nikuulize. Hivi nyewe wanaume kwa mwanamke huwa mnaangalia nini?
Sio kama nakucheka. Ila sijategemea swali hilo kuulizwa na mtu kama wewe. Labda sijaelewa maana yako. Ni nini?
Kwa sababu hapa mtaani kila mtu mtoto wa chifu, kila mtu mtoto wa chifu. Watu wanaachana na wapenzi wao kisa mtoto wa chifu. Kwa ndo maana nikaona bora nikuulize wewe, labda unaweza ukanisaidia.
Unajua mdogo wangu, mapenzi yana historia kubwa sana. Alafu sometimes unatakiwa udili na mtu ambaye unampenda kweli. Lakini sasa hivi hakuna mtu ambaye anapenda kweli. Mapenzi ya kweli yalishapotea toka zamani sana. Maana ukija kuchunguza zaidi unakuja kujua hata kwenye familia mapenzi ya mama na mtoto hayapo. Si unaona vizuri? Kwa hiyo watu wanadili sana matamanio kuliko moyo. Najaribu kutofautisha kati ya macho, mdomo na moyo wanavyoongea. Maana macho kazi yake ni kuona kitu kizuri. Mdomo kazi yake ni kutoa taarifa. Lakini moyo ndio pekee ambao una siri. Nadhani unaelewa vizuri.
Nakuelewa kakaangu.
Mapenzi sio kitu cha kawaida. Wengi hawana mapenzi ya kweli. Sawa? Wanapenda kudanganya ili wapate kitu ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo usipoweza kuwa makini, hautaweza kupata kile kitu ambacho unataka kwa mpenzi wako, ila yeye atakipata kwa sababu ndiye amekwambia anakutaka. Mimi nakupenda sana. Sitamani siku nione chozi na kutoka eti kisa mapenzi.
Asante kaka.
Sawa?
Natamani ningekuwa kama wewe.
Hata sio kitu cha kutamani. Unajua kuna muda natamani mwenyewe nitoke mimi kama mimi, ila sema siwezi. Kila siku nikienda lazima nakutana na walinzi.
Lakini ndo mila zetu za hapa kijijini, kwa sababu wewe mtoto wa chifu inabidi ulindwe.
Hata kama bwana. Unajua kuna muda nasikia kabisa nitoke mimi mwenyewe nikatembee huko alafu nirudi. Sasa nikwambie kitu. Tupange siku tutoke mimi na wewe wawili tu, twende huko mbali.
Chifu sasa akijua, alafu mimi nikitoka na wewe tu tuondoke bila yeye kujua itakuwaje?
Hawezi kujua, si mimi na wewe tu anajuaje?
Na kasema huwezi kutoka bila taarifa, tumwambie yeye.
Umebadilika sana, mimi sikusome kabisa yani. Sio kama zamani ulivyokuwa tunakutana muda wote, lakini siku hizi nakutafuta kwa tochi.
Sasa nibadilisha nini jamani?
Umebadilika siku hizi hauji nyumbani, ulikuwa unakuja asubuhi na jioni, lakini siku hizi sikuoni kabisa, yani tunakutafuta kwa tochi.
Hamna baby. Unajua sio hata juzi nimekupa hela kwa elimu hapo shambani. Unaona jinsi ilivyorekebishwa. Imependeza vizuri. Kwa hiyo mimi bado niko pale pale. Na target yangu ni ile ile. Kukuoa. Sawa?
Au na wewe akili yako imebadilika kama wanaume wa hapa kijijini?
Hapana. Mimi sijabadilika. Moto wangu ndo ule ule nilioanzisha na ndo huo huo unaoendelea. Sawa? Nimeanza vizuri na pia nitamaliza vizuri. Sawa? Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi na mimi, kila kitu nitakifanya kama kilivyopangwa. Sawa?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Bonge.
Hivi una tatizo gani kati yao na mdogo wangu Rose?
Hilo silo lililonileta kisimani. Upo? Sasa tafadhali. Kama mmeweza kuchota maji, naomba unipe choteo nichote maji mimi niondoke niende nyumbani.
Dada, hivi mbona shemeji siku hizi kakauka kufika nyumbani?
Unajua ile balaa ilikuwa hapo kijijini.
Eh?
Ehe, ndio hilo lilomfanya limbadilishe. Siku hizi hata nyumbani haji, anitafuti.
Kumbe na shemeji ile balaa lishamkuta.
Aya, he. Yaani wewe acha, leo inaniuma. Leo inaniuma, yaani sina tu cha kufanya, lakini leo inaniuma sana.
Ama kweli usipoona Musa utaona Firauni.
Umeona? Yaani huyu mtoto wa chifu katuletea kizaazaa.
Nimekuleta huku ili nikuonyeshe hili shamba.
Sawa sawa.
Unatakiwa kulikagua kagua hili shamba muda wote. Hili ndio shamba langu.
Sawa mzee, kwanza nikupongeze kwa bustani ambayo imechanua. Bustani kama hizi mzee wangu ndo zinatupa mafanikio katika kijiji hiki.
Sawa sawa. Sasa nisikilize. Shamba hili pindi atakapokuja kuolewa binti yangu, ndipo nitamkabidhi shamba hili yeye la kwake.
Sawa.
Unanielewa vizuri?
Sawa. Labda nikuahidi kitu kimoja mzee wangu, mimi shamba hili nitalikagua bila kujali muda wote, hata saa 8 ya usiku iwe saa 10 ya usiku, hakikisha nitakuja kuikagua shamba lako. Upewe somo gani?
Mm.
Yaani watu walio wengi hawajui kwamba huu mto ni mwekezaji tosha na haya maji ni utajiri tosha, ila watu hawafahamu.
Ah, sawa. Mm.
Wanadhani kwamba wao utajiri mpaka mtu aajiriwe viwandani, mbona mtu aajiriwe serikalini, lakini haya maji ni mafanikio kwa mtu mwenye akili timamu.
Mm. Hii ni tatizo. Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu wengi wanatufanya kuishi hapa kijijini. Lakini mbona maji machafu kama haya?
Maji masafi ya baridi. Unaona?
Yaani maji maji sana.
Haya yote maji yako safi.
Nakumbuka kipindi cha nyuma marehemu babu yangu alisha kunigusia swala hili la kwamba bustani hiyo ni maji.
Mm. Ah,
Na nilikuwa bado na akili ya kitoto, nilikuwa bado sifahamu nini maana ya bustani.
ndio. Mm.
Lakini nilipokuja kukua nikafeli shule, nikajua kabisa kumbe mto bonde la maji ni mahali tosha.
Ni mali.
Kwa hiyo ukitumia ipasavyo lazima ufanikiwe.
Mm.